Nimekumbuka UD, kitu gani kinakukujia kwenye kichwa chako? Faster faster tu.
Kipindi tunasoma?
Wewe unasoma sio mimi.
Kipindi nasoma, wewe si ulikuwa unakuja kujaga chuo.
Si ndio? Kitu gani kinakujia haraka kichwani mwako?
Nakumbuka tu hivyo. Ulivyokuwa unasema mara ya kwanza uliniona nikiwa chuo nasoma, wewe ulikuwa unakuja kutembea kwa marafiki zako.
Lakini nilishakuona before Facebook.
Yeah. Tulishana na Facebook. Yeah, nakumbuka uliniomba namba ya simu.
Kwa nini ulitoa namba ya simu kiwepesi au nilikuwa handsome sana?
Sio kama nilitoa kiwepesi, ilikuwa nadhani tulikuwa kama tuna flow fulani ile ya kuchat ambayo haikuwa yani haikuwa inaonyesha kama tunakuja kuwa wapenzi, ilikuwa kama tunakuwa marafiki. Kwa ndio maana sikusita kukupa namba ya simu.
Oh. Uliniamini?
Yeah, nilikuamini kwa sababu si nilikuwa najua natengeneza rafiki.
Mimi nilijua kama wewe tayari nakupata. Alafu unaandikia message. Ilikuwa Facebook hapo kusema why not buddy? Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka ilikuwa Facebook.
Ulikuwa field wewe, ulikuwa field sijui ukafanya nini?
Nilikuwa nafanya field kipindi kile.
Mimi nimeshangaa uliniamini ghafla. Nina wasiwasi mimi nina kitu ambacho watu wengine pia wanatakiwa wakijue.
Kwamba
Very interesting. Kwa sababu ulivyonipa namba, unajua mimi pale nikajua tayari nimemaliza kila kitu.
wakati mimi nilikuwa najua natengeneza rafiki, kwa haikuwa kwangu. Yaani mimi sikuwa nimeweka mambo ya mapenzi mwanzoni kabisa.
Na wakati naanza kuomba kuonana, wewe ulikuwa unajua unakuja kumtembelea rafiki yako afu unarudi.
Ndio. Nilikuwa najua nakuja kutembea rafiki yangu, na pia nilikuwa na safari ya kuja. Unajua mimi nilisoma Moro, si unajua hicho eh? Kwa hiyo nilikuwa na safari ya kwenda Moro.
Kwa mimi nilikurahisishia.
Nikaona yes, nikaona kama naenda Moro kwa nini si niende kumuona.
Lakini bado Morogoro nilikufanyia kituko, bado ukaniamini.
Unataka nikiongee?
Unakumbuka kitu gani?
Uliniacha sehemu.
Afu sijalipa.
Yes, afu haukulipa.
Ulipataje hela siku ile ya kulipa, kuclear zile bill zote?
Kwanza kipindi kile ilikuwa hakuna mambo ya Tigo Pesa, hakuna mambo hii mitandao sijui M-Pesa sijui ilikuwa bado haipo. Yaani iliniwia vigumu. Ilibidi nitumie technique ambayo nilikuwa natumiaga. Kwanza kwenye akaunti pia nilikuwa sina hela nakumbuka. Nilikuwa na akaunti lakini nilikuwa sina hela. So unajua mtu wa chuo unakuwa hela ukiipata unaitumia yote inaisha. Nilichokifanya nilimtafuta rafiki yangu akanitumia hela. Ila kipindi kile ilikuwa mtu anakutumia hela kwa njia ya vocha. Alafu unaenda sehemu ya mtu ambaye kulikuwa kuna vibanda vingi vya watu wanapiga simu nini.
Una change
Kwa ukifika pale kumwambia mimi nina vocha 10,000, anakupa labda 9,000.
na buku na kwa kwake.
Ehe, hiyo ndio inakuwa faida yake. Kwa hiyo ndio nilifanya kwa njia hiyo.
Sasa mimi pale nilijua ndo tumemalizana.
Ila ulinitafakarisha kwa sababu nilirudi njia nzima nawaza kwamba kwa nini amenifanyia hivi? Amenichukuliaje? Ila kilichosaidia ni kwamba ulijirudi, yani ulijirudi katika hali ambayo ulikuwa.
Nilikupima mimi kwa kupima neno na moyo wa imani, una upendo wa dhati.
Sasa ndo kumwacha mtu sehemu bila kulipa.
Ilikuwa nijue upo kwangu after maokoto.
Haikuwa kitu kizuri.
Sema kile ulinipenda from the bottom of your heart.
Yeah,
Weusi fulani hivi. Ule na ukutana nyuma yako katika maisha yako nyuma hujakutana na mtu mweusi, mwenye weusi wa kung'aa kama wangu. Serious kweli.
huo ni uso wa kung'aa.
Weusi wa kung'aa huwezi kufananisha weusi wangu, huwezi kufananisha na weusi kama Baraka the Prince. Mimi weusi wangu ni wa kung'aa. Na ndio maana mwenyewe ulichanganyikiwa. Ikitokea ukitaka mfano umepewa maamuzi sasa hivi ya kurudisha nyuma kalenda yako ya kukutana na mimi, utanikubali tena au unanikataa?
Ikitokea nikirudishwa nyuma, kukutana yakapitia matukio yale yale au nikakutana na
Tukutane tena, yani tukutane tena. Ndio tumekutana naye tena na kuomba namba ya simu.
ya nitakubali.
Kama mimi.
Je, mimi kwangu uliona kitu gani mpaka ukasema huyu?
Mimi najua ugonjwa wangu.
Kipindi kile nilikuwa
Ulikuwa umenenepa vizuri. Kwa sababu mimi nataka mwanamke ana rangi kidogo, ana shape, a full package.
hapa.
Kwa nilivyoiona kwako nikasema nikupime sije kama unakuja kwangu kwa ajili ya hela. Ndio maana nikajaribu kufanya vituko Morogoro pale, lakini nikaona umestick. Ikanipa hope, nikasema huyu tafanya naye maisha. Sema changamoto ilikuwa kwa ni moja. Unajua changamoto gani tulipitia?
Changamoto gani nikumbushe?
Kwenu walikuwa nyinyi wa Kristo, mimi Muislamu. Niliwaza sana. Unajua niliwaza sana. Lakini ulicheza kama Pele. Unakumbuka ulifanya nini mpaka tuka mambo yakawa vizuri?
Ni beba ujauzito.
Ile ndio ilikuwa bao la mkono lile ilikuwa.
Ukiondoa wewe umesema kwa muonekano, kitu gani kingine ambacho kilikuvutia kwangu? Yaani after ile kunifanyia kwamba kuondoka sehemu bila kulipa, then ukasema labda nimrudie tena niongee naye. Kitu gani ambacho ulinotice labda?
Pia akili ulikuwa huongei sana.
Pia unakumbuka kitu gani kilikuwa kinakutia uoga kuhusu mimi kingine?
Wewe unatoka Dar es Salaam
Magomeni.
Magomeni, nikawa naogopa sana kwa sababu nikiwaza, kwa sababu ukiambiwa mtoto kazaliwa Dar, kuna picha moja inakuja kichwani mwako, watu wa Dar nitaweza kweli? Ndio ilikuwa na rotate. Alafu sasa ubaya nikaanza Magomeni. Mimi nimetoka mkoani. Ila mwanzo ulikuwa unanichukulia mimi kama mshamba.
Hapana, kwa nini unasema hivyo?
Ulikuwa uboreki na
No, nyie ndo mlikuwa mnachukulia kama mimi ndo mtu wa tofauti kwa sababu nimetoka Dar es Salaam, lakini sio kama mimi nilikuwa nakuchukua wewe mshamba. Unakumbuka kuna rafiki yako, kila rafiki yako ulikuwa ukutana naye? No, kuna mmoja ambaye ulikutana naye akakwambia huyu atakuwa sio mtoto wa Moro, huyu atakuwa ni mtoto wa Dar. Unakumbuka?
Salim Chuma.
Unakumbuka aliongea kauli? Yaani ni kama mlikuwa mnaona niko tofauti labda na wasichana ambao mlizoea kuona kwa.
Akaambia hapo, kawaida ukiwa na mwanamke anatoka Dar akija mkoani kuna utofauti. Kwa mtu akakuona tu amekujua. Tena ilikuwa Kionda ile, tupo sehemu tunaenda Kionda.
Ndio.
By the way, lakini nafsi yangu iliridhika sana na wewe. Mpaka leo tuko hapa. Kitu ambacho haraka haraka sikutegemea, kwa sababu na mimi nilipita nina sehemu nilikuwa nataka hadi kuoa. Lakini mwisho wa siku riziki ilikuwa kwako. Tulikuwa tunazungumza kuhusu chuo. Mi chuo UD pale nafikiri kwangu mimi ni good moment kila kitu tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu historia ilinibeba.
Ndio.
Yeah. Nilivyokuja chuo nilikuwa nishakufahamu.
Ndio.
Unakumbuka nilikufahamia wapi?
Tulikuwa kwanza tuna chat Facebook.
Yeah.
Ila kule sasa nilikudanganya, nikakwambia mimi nafanya kazi saluni. Unakumbuka? Nilikudanganyaga.
Na mimi mwenyewe nilikudanganya.
Nikakwambia nafanya kazi saluni. Kwanza wewe ulinidanganya vitu vingi. Jina lako ulinidanganya ukaniambia wewe ni Mkristo wakati tunaanza.
Sasa si wewe si Mkristo, nimeshakuona pale Alice.
Alafu mimi mwenyewe nikaona sasa, yani kabla sijagundua kama umenidanganya, mimi mwenyewe tu nilijikuta nakwambia nafanya kazi saluni kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sehemu ambapo jirani kulikuwa kuna saluni ambayo nilikuwa naendaga sana kushinda. Kwa hiyo yani nilijikuta tu nakwambia nafanya kazi saluni, yani unione tu ni msichana wa kawaida, yani ile kwamba siko na labda siko na kazi ambayo ni ya maana au labda nasoma hivyo, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi huku nasoma. Kwa hiyo ndio maana nilikudanganya kwamba nafanya kazi saluni. Then ukaja ukaniona chuo baada ya wewe kuja kusoma.
Nikakwambia nakuja kusoma UD.
Sasa
Wewe lile ulikuwa uniamini.
no, kwa sababu nikiangalia wewe uliniambia hivi, umemaliza degree Mzumbe, unataka kuja kusoma UD degree nyingine. Mimi ulivyoanza kuniambia story za kuanza kusoma, unataka kuja kusoma chuo, nikaanza kuona yani UD tena, yani kama mtu ambaye nikahisi unanijua, alafu ni kama kwa sababu mimi mwenyewe nasoma UD, alafu uje kuniambia yani nakuja kusoma UD, nikahisi kama ni mtu ambaye ushanishtukia kwamba huyu atakuwa ni mtu unanijua afu unanifuatilia ila hujaamua kujiweka wazi ni nani. Kwa hiyo nikaanza kwa nasema hii ni coincidence au ni kwamba ni mtu ananijua alafu ananichezea tu ile kwamba hajajionyesha ni fulani. Sababu mimi nilikuwa na principle moja nilijiwekea kwenye maisha yangu kwamba sitaki kudate na mwanafunzi. Yaani kuanzia niko sekondari huko mpaka chuo nilikuwa nasema siwezi kudate na mtu ambaye nasoma naye.
Mwanafunzi mwenzio.
Kwa hiyo nilikuwa nikahisi labda wewe ni mmoja wa mtu ambaye labda unanijua hiyo tabia yangu, umeamua unanichora tu kwamba unajua kabisa nasoma, unaamua kunichora.
Alafu nakuchunguza.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kama mimi nilikuwa najua. Kwa sababu unajua Facebook kuna ile profile, Unaangalia picha picha. Nikawa nahisi kitu. Sema picha za ofisini ndio zikawa zinanichanganya. Sijajua unafanya kazi au unasoma. Ngoja nilivyokuja UD ndo sema nilivyokuja UD nikawa muoga tena. Kwa sababu wewe unamaliza third year. Alafu wale wanafunzi wenzio wananiona mimi kama vile njuka. Unajua eh? Na sikutaka yani ndio na wengi wakajua mimi sijai kukaa chuo, kwa hiyo wakahisi pale ndio sehemu yangu ya kwanza.
Kwamba na date na mtu ambaye anasoma first year.
Ile ndio ilikuwa inanitisha ile. Nikahisi au utakuwa na mtu wako, ndio maana nakuja kushinda fakati kwenu kule.
Ili uchunguze.
Ili nijue kama kuna mtu yupo na wewe. Ile ndio kafanya nashinda sana kule.
Kumbe ulikuwa huji kuopti masomo tu, ulikuwa unakuja.
Sasa ni lakini nilifanya option kule.
Ndio nasema kumbe ulikuwa na sababu zako, ulikuwa sio kwamba kwa ajili ya kuja kuopti masomo.
Nilivyokuja baadaye ndo nikaona acha nifanye option niwe nakuja sana. Sema sasa nikaja kuchanganyikiwa ulivyomaliza shule, wewe unaniacha. Afu unaenda unaanza, afu ulipata moja kwa moja kazi Mbeya.
Ndio.
Fundisha sijui ilikuwa.
Kwenye chuo.
Sasa pale ndo nilichanganyikiwa pale. Kwa sababu pale nilishaanza kupenda pale, unajua.
Na ulikuwa ushaanza kuwa deep.
Pale nilishaanza kuwa deep. Sasa nikanawaza unakwenda Mbeya. Hapa nafanyaje?
Na mahusiano yetu ndio yalichangia mimi mpaka kushindwa kufanya kazi Mbeya. Nakumbuka? Nilikuwa nakuja sana Dar. Kila baada ya wiki mbili niko Dar.
Na usingekuja ungekuwa unanipoteza. Kwa sababu kumbuka da mimi mgeni nilikuwa. Kwa ushamba ulikuwa mwingi.
Kwa macho alikuwa
Kwa zile ruti zako za kuja kuja kurudi kuja kurudi ilinisaidia kukeep kujua nina mtu. Mahusiano ambayo alikuwa confidence. Yalikuwa na confidence zote. Ile kidogo ilinipa hope. Sema marafiki zako nilikuwa siwapendi sana. Walikuwa hawanikubali.
una uhakika.
Na 100%.
Sio kwa ajili ya matukio yako ndio maana alikuwa hakukubali.
Hasa matukio gani? Mimi nilikuwa mwema chuo pale.
No, ulikuwa una ukorofi wako fulani hivi.
Nasema wakati semester ya pili ndo nilipataga ikaeka. Nikaeka sijui kwenye mgomo ule. Ni mgomo ni shu gani?
Ipi hiyo nikumbushe?
Nikaandikwa hadi kwenye mabweni.
Ah, no, ile story ilikuwa, unakumbuka yule anti yako alikuwa anatumiaga vitu kutoka nje. Ushakumbuka eh? Alikuwa anatumiaga vitu. Ikatokea alikuwa anatumaga kompyuta na simu. Ujue mimi chuo simu nimetumia simu nzuri kwa ajili yako. Ndio nilikuwa nina uwezo wa kujinunulia simu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa ujue mimi sio mpenzi wa kununua kitu, yani tuseme sana sana vitu kama simu, sijui labda yani vitu, mapenzi ya vitu vya kununua mwenyewe ni nguo, viatu, nini vya yani vimekaa kidadada, lakini vitu kama simu nakuwa tu na simu kwa ajili ya mawasiliano. Ila yule shangazi yako alikuwa anatuleteaga vitu.
Jakamwambi.
Ehe, alikuwa anatuletea vitu.
Mrs. Jakamwambi.
Alikuwa anatuletea vitu, ndo mimi nikaanzaga kutumia hizi BlackBerry, unakumbuka?
Na kipindi ndo Blackbird tunakuwa kuna pin.
Sasa ikatokea akakuletea, ngoja nikupe story, maana wewe tukio limekutokea lakini ulikumbuki kama ninavyokumbuka mimi. Ikatokea umeletewa laptop. Sasa ile laptop yako ilikuwa gani? Dell, kitu kama hiko. Sikumbuki vizuri.
Lenovo.
Lenovo, ehe. Akatokea rafiki yako mmoja naye akaenda kununua laptop kama ile ya kwako.
Lenovo.
Alafu ya kwake ikapotea.
Akaja kusema ya kwangu yake.
Ehe. Akaja kusema ile laptop yake ni ya kwake.
Nishakumbuka. Maxi.
Ndio. Alafu sasa wewe ulikuwaga, unajua ulikuwaga unaongeaga ongeaga sana. Mimi ni ulikuwa una ukorofi, alafu unasema mimi mambo ya polisi sipendi. Yaani katika story zenu unavyoongeaga. Kwa yule akachukua advantage kwamba huyu nikimpeleka polisi itakuwa ni rahisi kwake kusema.
Kuiachia
Ehe, kukubali kama hii ni kweli. Sasa kilichotokea ni kwamba hivi tulikuwa tunatumia mizigo mingi sana. Yule anti yako alikuwa anatumia vitu uuze ili wewe unapata pocket money and everything.
ni survive chuo.
Sasa ilivyotokea kwamba ile issue imetokea, ilibidi anti yako akutumie risiti za yeye anaponunuaga vile vitu, sababu ananunuaga, anapotuma mzigo kila kitu.
Na kutuma mizigo.
Kile ndio kitu kilikuokoa. Isingekuwepo zile risiti inamaanisha watu
Kwa pale ndio mliona nyinyi mkorofi mimi.
no, hiyo ukorofi wako sio kwenye hiyo. Ile issue ulionewa kweli, lakini unakuaga na ukorofi.
Mimi maandamano sijawahi. Abusa ukorofi kwa nini? Maandamano nilikuwa sikai mbele.
Of course nilikuwa napenda kugoma kwa ajili ya movement. Unajua kugoma da na kugoma mkoani ilikuwa tofauti, ndio nilikuwa napenda ile movement kugoma.
Sasa si ndio ukorofi wenyewe huo?
Hamna, mimi si vibe nilikuwa napenda.
Hapana, huo ndio ulikuwa ukorofi. Na ile tukigombana kunitafuta mji mzima, yani utapiga simu kushoto kulia, kaskazini, magharibi. Yani mpaka inakuwa kero sasa.
Sasa ndio
Ilikuwa unanipa shida mimi tukigombana inabidi niwakimbie mpaka marafiki zangu. Kwa sababu nikiwa tu na rafiki yangu yote simu itapigwa.
sasa hiyo sasa ndio penzi la kweli. Ukisikia penzi la kweli ndio hilo. Oh, imagine leo upo hapa. Nisingekuwa napambana. Ungekuwa umeolewa na mpogoro huko labda, sasa umekaa umepumzika huko. Mnaanza kulima sasa hivi angalau unaanza unakaa gorofani. Unakula maisha.
Ningekuwa nalima.
Ha? Sasa ukipata mtu anakuambia uti wa mgongo kilimo alichosoma chuo.
Hapana. Hapana.
Lakini you are lucky to have me.
You are lucky to have me.
Mimi I'm lucky kwa sababu wewe umenifungua ndo Dar es Salaam nimeijua kupitia wewe. Kwa mimi kuna muda naonaga watu wa Dar es Salaam watu wa hovyo kabisa. Walikuwa wakodi.
Kwamba unajiona wewe ndio umewashinda.
Mtoto wa Magomeni.
Mimi kweli.
Sema kuna kitu kimoja ambacho kinaniboaga sana kwako.
Kitu gani?
Mvivu. Unapenda sana kulala.
Lala.
Ya, wewe kutoka kazini ni kulala sana.
Sasa nakuwa nimechoka.
Mimi naekaeka.
Hapana. Spidi yako wewe na kwangu iko tofauti. Unajua wewe mtu kufanya kazi na wewe ni ngumu sana. Una spidi kubwa sana, yani uko rahisi muda wote. Kwa hiyo mimi nafanyaga nikiona sasa hivi nimechoka napumzika. Ndio maana nakuwa nafanya kazi inavyotakikana ofisini. Ili nikirudi nyumbani najua naenda kupumzika.
Mimi hapa kuna muda unajua nikiwa nazurura nahisi kama nakuboa. Maana mimi naweza nikaamka nikatoka. Na sio na ratiba maalum ya kurudi. Niseme narudi saa 4, narudi saa 5, narudi saa 6. Muda wote nikijisikia saizi narudi nyumbani, narudi nyumbani. Nikisema sirudi nyumbani, sirudi nyumbani. Kuna muda nakaa nawaza kama nakutesa sana.
Nishazoea.
Eh? Kwa hata siku nikirudi asubuhi sawa.
Nishazoea. Hapana, niwe najua uko wapi, yani niwe najua.
Basi ndio hiyo, kwa siku naweza nikarudi asubuhi vizuri.
Nikiwa najua uko wapi haina shida. Kwa sababu maalum, lakini sio eti umeenda kwenye starehe afu urudi asubuhi, no way.
Mimi sikukwazi lakini.
Hapana.
Sina ninachokukwaza.
Hauna. Kwa sababu nakujua sana, sijui ni mpaka yani nimeshazoea. Ila mara ya kwanza unajua nilivyokuwa napata shida.
Kwa sababu umenijua, wewe unajua kuliko mamangu mzazi.
Simfikii mama yako mzazi, lakini nakujua. Mama yako mzazi inawezekana sasa hivi kashakusahau, anakujua vision yako ya utoto. Sasa hizi ukubwa uliokuwa nao sasa hizi anaweza akahajui vitu vingi kuhusu wewe.
Moja kitu ambacho nilikuwa nawaza sana ni usta wangu. Kumbuka wewe ulikuwa Mbeya, ulikuwa tutor, si ndio? Alafu kaja huku ukawa bankers. Nikahisi kama usta wangu unakuvuruga sana.
Kwanza nakumbuka tulikuwa tunagombana mwanzoni. Mimi kwenye maisha yangu nilikuwa nimejiwekea ni kitu gani nakitaka kipi sikitaki.
Principal.
Nilikuwa sikutamani ku date na msanii.
Star.
Msanii kwanza, kwa sababu mimi unajua mimi nimesomea sanaa. Kwa hiyo naijua sanaa. Though yani ingawa nimesomea kwenye management, lakini yani kuimanage sanaa, lakini nikawa nakutana na wasanii sana. Kwa hiyo nimetongozwa na wasanii sana, lakini sikuwa na plan ya kudate na msanii. Ndio maana hata wewe ulivyoanzaga vile mambo ya kuigiza zile tamthilia, unakumbuka mara kwanza tulikuwa tunagombana. Na katika kitu kibaya ambacho ulikuwa uliwahi kunifanyia ambacho kilikuwa yani kilinikwaza ni vile ambavyo ulikuwa unaenda kufanya hizo kushoot kwa siri. Yaani mimi nakuja kuona kwenye mtandao tu kitu kishatokea.
Alafu unakuja kutana TV.
Nilikuwa nakwambia acha usiigize, usiigize, tunapambana, tunapambana, lakini mwisho wa siku nitafakari nikaja kuona kwamba ni kitu ambacho unakipenda.
Nimekuja Dar es Salaam tena.
Nikajiuliza katika akili yangu, je, nitaweza? Kwa sababu nilishajiwekea principle kwamba sitaki kudate na msanii kwa sababu mimi nawajua yani wasanii walivyo.
Tabia zao.
Kwa hiyo nikajaribu kutafakari nitaweza?
Kwa hiyo mimi nilijumuisha kwenye tabia za wasanii wote.
Kwa sababu ulikuwa umeanza sanaa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima utaelekea kule kule kwa sababu mostly wako hivyo.
Wana tabia gani wasanii?
Ingawa ilikuwa sio iko hivi, unavyomuona mtu akiwa anaigiza unaweza ukaassume ndo tabia yake iko vile, au ukaassume labda ni sehemu ya maisha yake iko vile.
Lakini mtu anakuwa na vision nyingine. Unajua wasanii wengi mlivyo, mnavyo act mkiwa kwenye maisha yenu ya kawaida ni tofauti na mnavyo act mkiwa kwenye maisha ya kuigiza kwenu, ya ustaa wenu huko nje. Yani mkikutana na zile kamera, sijui mic, mnakuwa mko tofauti. Kwa ile kugundua ni ngumu mpaka mtu ukikaa naye. Yaani mimi kukujua tabia zako za yani wasanii wanakuwaga na tabia, wana character mbili.
Za undani zile karakta mbili.
Kwa mtu kumjua ile character yake ya yeye kama yeye, ni ngumu.
Hawa wanaigiza hapa. Kwa kuna muda ulikuwa unaamini kuna muda anakufanyia vitu unaona anaigiza.
Yes, unakuwa unahisi mtu huyu atakuwa anaigiza labda, au vile anavyoigiza unaweza kahisi labda ndo tabia yake. Ila ukishakaa na mtu sasa akajiachia kuwa ile tabia yake ya kawaida inakuwa ni rahisi. Sasa mimi
Au hiyo ndio ilikuwa inakufanya uko hutaki kuishi na mimi. Kipindi kingine nakwambia njoo kae tukae hapa wote. Kwa nini uko hutaki?
nilianza kuwa naye kabla hujaanza kuigiza.
Ndio.
Kwa hiyo nilizijua tabia zako kabla ya kuigiza. Ingawa nikawa naogopa kwamba ukianza kuigiza labda unaweza kuwa na tabia tofauti, ndio ukaingia katika hizo tabia za usanii. Nikawa naogopa hivyo kwamba mtu anaweza leo si huyu nimeshakaa naye nishajua tabia zake ziko hivi, lakini labda atakapoanza kuigiza ndo atakuwa ana zile tabia za kiusanii. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kinaniogopesha. Lakini baadaye nikakaa nikatafakari nikasema kama mtu hii ndio tabia yake halisi alivyo, kile anachokifanya ni kazi. Umeelewa? Kwa sababu mimi nimefundishwa kumanage sanaa. Kwa hiyo nikachukua zile skills nilizofundishwa nini, nikajua tu kwamba hii itakuwa mtu akifanya vile ni sehemu ya kazi. Yani ile ni kazi, yuko kazini. Ni kama mtu ambavyo unatoka asubuhi unaingia ofisini unafanya 1 2 3, na ndio yeye inatakiwa akikutana na kamera akikutana act vile. Kwa hiyo nikajiuliza, nikatafakari, nikasema huyu mtu nitaweza kuishi naye. Nikasema basi ila usanii ngoja nilitie tiki na lenyewe kwamba aendelee tu kuigiza. Kwa sababu mara kwanza nilikuwa nakukataza unafanya kwa siri. Sasa hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama vile unatoka nyumbani kama vile unaenda tu kwenye shughuli za kawaida, alafu nakuja kukutana na maklipu kwenye mitandao. Kile ndio kilikuwa kinaumiza pia. Kwa hiyo nikaona bora nikubali.
Ukubali.
Kwa sababu katika maisha unajua unapokutana na mtu mkaanzisha mahusiano, mnakutana watu wazima, kila mtu ana tabia zake. Mimi unakuta na tabia zangu, wewe unakuta na tabia zako. Kwa hiyo mnavyoamua kuanzisha mahusiano, kuna tabia lazima mtakubaliana, mbadilike, mwachane nazo. Kuna tabia mtu atashindwa kubadilika. Na katika mtu unapoanzisha mahusiano na mtu unatakiwa uweke katika akili mwako kwamba nitamkuta mtu na tabia ambazo hazitakuwa nazipenda. Baadhi nitazipenda, baadhi sitazipenda. Kwa hiyo katika zile ambazo sitazipenda, je, kuna ambazo nitaweza kuzivumilia? Kwa hiyo ukishapata zile ambazo unaweza kuzivumilia, unaangalia huyu mtu niliokuwa naye katika matano, matatu yanavumilika, mawili hayavumiliki. Haya sio mawili haya anaweza kuyaacha labda. Kwa hiyo mnaamua tu mnaendelea na safari ya mahusiano. Ndio kilichonitokea mimi. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaamua tuendelee na mahusiano. Kwa hiyo nikaanza kujituni sasa kwamba sasa hivi naishi na mtu ambaye anasikika huko nje, anajulikana, anasikika, anaanza kufanya vitu ambavyo vina kila mtu atapay attention kuviangalia. Kwa hiyo inabidi kuna vitu nijifunze kuishi navyo. Kimoja hapo kiwepo comments za watu.
Ndio zinakukera.
Mara kwanza zilikuwa zinanikera kwa sababu the way mimi ninavyokuchukulia afu mtu akicomment tofauti na vile ambavyo mimi nakuchukulia na kuwa najisikia vibaya, naona kama vile amekusema wakati wewe hauko hivyo nini.
Weusi.
Lakini baadaye ikabidi nijifunze kwamba katika dunia hautapendwa na kila mtu, na pia mwingine anaweza akawa hajaacha kukuona lakini akakuchukia tu from nowhere. Yaani akaamua tu roho yake ikakuchukia. Au mwingine hakuchukia lakini akaamua tu kuandika comment ya kukukera kwamba yeye mwenyewe labda siku yake haikuwa nzuri, akaamua tu na mimi nitafute mtu ambaye nimharibie siku yake. Kwa hiyo nikajikuta zile comment kwanza mara kwanza nilikuwa naambia guys usisome comment. Sasa usisome comment haiwezekani. Yaani upite sehemu afu uache kusoma. Sio rahisi. Kwa hiyo nikaa nasoma ila nikajifunza kwamba kuzipuuzia. Na ndio kitu ambacho kilinisaidia.
Sasa ulikuwa unakereka na hicho. Mimi nilikuwa nakereka ulipoanza kufanya kazi benki. Alafu benki yenyewe ulikuwa unafanya kazi na mabosi. Ile ni corporate tupu ilikuwa inaleta.
Kwa hiyo ulikereka na nini kwamba
Ndio maana nilikuwa nakuleta, unaona nilikuwa nakufuata kila siku usiku nakusubiria. Wapi kwa nini?
yaani kilichokukera ni nini? Kwamba mimi kupata kazi au
Sasa pale nakereka naweza nikakukosa.
kwamba unikosa kwa ajili ya kwamba nafanya kazi benki?
Sasa pale wanaleta hela ni mabosi. Alafu nilikuwa nilimuulizaga marehemu Ruge, bwana hii benki yenu hiyo ina watu gani? Akasema hiyo huwezi kufungua wewe binafsi ovyo ovyo.
Ni hela tena uendi benki, zinaweza ukafuatwa nyumbani kwako ukahesabu hela ukapeleka pale. Sasa nikapata picha, nikapata sasa ndio siku naambia boss fulani matokeo ndio kuzichukua hela zake.
Mimi sikuwa nikifanya kazi ya kuchukua hela, alikuwa anaenda kuchukua wanaume, wanawake wafanye hiyo kazi.
Walikuwa waende. Anyway, ilikuwa kinanikwaza lakini kwa siwezi kukuambia.
Kwa hiyo ulikuwa unakwazika mimi kufanya kazi. Leo ndo naongea.
Na ile kazi yenyewe sasa. Ingekuwa unafanya kwenye mabenki mengine isingekuwa shida. Tatizo ile benki ilivyokuwa ikanikwamisha. Lakini nikavuka kikwazo.
Kingine ambacho ulikuwa unakwazika kuhusu mimi ambacho labda sikijui au nakijua.
Kukataa kipindi kile sijakuoa unakataa kuja kukaa kwangu. Nikwambia njoo ulale, uspendi wiki moja utaki.
Sasa hiyo ingewezekana vipi wakati ulikuwa hujanioa?
Sasa ndio kwa kinanikwaza. Raha mtu wako ukimuita anakuja.
Nilikuwa nakuja lakini kulala ndio ilikuwa ndio kikwazo, siwezi kulala.
Ndio changamoto, ndio nilikuwa nakwazika sasa. Kwa nikaa nahisi huyu halali au ana mtu. Mtu anataka kupigia daku hizo kwa wapi uko nyumbani, nipe niongee na dada. Kwa hiyo kwa lazima urudi nyumbani kwenu.
Unajua mimi sijafanya maisha ya kukaa peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwa wazazi. Kukaa kwa mzazi, unajua principles hivyo za nyumba nyingi. Kulala nje ya nyumbani sio kitu cha yani cha kipole. Yaani unatakiwa ujipange. Utengeneze uongo ulionyooka. Alafu katika kitu kibaya ambacho mimi ninacho ni kuongopa. Siwezi kuongopa. Yaani nikiongopa neno la kwanza la pili la tatu umeshanikamata uongo wangu. Yaani sio mtu mzuri wa kujipanga kwenye kuongopa. Kwa hiyo nilikuwa hapo ndo nashindwa kwamba naweza nikaaga nimeenda kwenye shughuli labda rafiki yangu, juu kwa juu linatokea tatizo huko. Yaani nilikuwaga sio mzuri kwenye kuongopa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwaga hapana, mimi siwezi kudanganya.
Lakini mimi uko unanidanganya.
Yaani mimi uwaga nikiongopa uongo unanikosti zaidi kuliko ukweli. Ni bora niongee tu ukweli.
Moja ya kitu ambacho kilinishawishi nifanye maisha na wewe. Unajua kitu gani? Cha kusema wewe unaweza nikafikia malengo ulivyokuwa, sio mtumiaji mzuri, sio mtumiaji wa hela ovyo. Hicho nilikipenda kwako. Alafu tena nikikwambia hela sina, subiri. Ulikuwa na moyo wa subra. Hivyo vilinishawishi sana, nikasema hapa naweza, kwa sababu picha nilikuwa nayo jua watu wakisema Wachaga unawaza hela. Lakini kwa namna nilivyokuwa naishi naye nikawa nahisi, mbona Mchaga huyu tofauti. Kiukweli mimi kuna watu wananifuata hadi leo wanauza nimewezaje kujenga. Mtu mzima ananifuata, ana kazi, anaanza nimeweza kujenga. Nimemwambia kaa na mke wako kwanza. Ungekuwa na akili ya kuanza kushindana na Mabrazilian yeye manini manini manini, nafikiri ningefanikiwa. Kwa hiyo mimi mtu akinifuata ananiambia hivi, kaa na mke wako, ongeeni, mtajenga.
Wajipange.
Kwa sababu lazima mwanamke apunguze, ajue, unajua kuishi kwa upepo. Tukiwa tuna hela utaishi hivi, tukiwa tuna hela unaishi vipi. Ndio maana mimi watu kunijua sina hela ni shida sana. Mimi kila mtu nikutana mtu anajua mimi nina hela ni tajiri. Kwa sababu maisha ninavyokaa, nikiwa sina hela unijui, nikiwa na hela unijui. Kuna mtu juzi ndo ananiambia kama nyumba zote nilizokuwa nakaa zamani za kupanga, kajua juzi baada ya kuitambulisha nyumba yangu. Imagine.
Kwa hiyo unajua na zile nyumba
Awe ajua nyumba zote za kwako.
iko hivi kwenye maisha unatakiwa uwe, kila kitu kina wakati wake. Kina yani mimi ninachoamini ni kwamba kikishindikana leo Mungu amenipa uhai, kinawezekana kesho. Yaani hakiwezi kwamba kwa sababu cha leo kimeshindikana basi sitaweza kufika hiyo kesho, hapana. Ndio maana hata ikitokea nimeona kitu kizuri nimekipenda, sina hela kwa wakati huo, nasemaga kitakuja kizuri kingine. Kikinikuta nina hela nitakichukua nitakitumia.
Nimekumbuka kitu kimoja. Unajua kuna kipindi nilikuwa naambiaga watu ile, mke wangu mimi ananilea kila kitu. Ilikuwa iko kweli. Kwa sababu jamii yote iliamini unanilea. Unajua hicho?
Sasa mimi kilichokuwa kinanikera ni kunifanya watu wanione mimi ndo nina hela sasa.
Sasa mimi nilikuwa lazima fanye hizi niendelee kupata kazi. Watu ngoja kabisa, wabongo wakijua unapata hela hawakupi deal.
Yaani mimi
Unaona upepo nilivyohamisha kwako? Kwangu ilikuwa bonge moja la bao. Kwa watu wananipa kazi nisiendelee kulelewa.
usidhalilike. Yaani mimi nikikaa na watu alafu nikiwaambia labda sina hela wananishangaa. Una hela? Unamnunulia mume wako gari? Mungu wangu najiuliza. Hivi watu wanaelewa kweli yanayoendelea? Una hela sijui mume wako unamlea. Yaani nasema. Yaani nilikuwa naambiaga nikikaa na mfano ofisini nikikaa na dada wadogo naanza kuwashauri, yani wasichana ambao hawajaolewa nawashauri, naambia katika maisha yako usiplay role ya mwanaume. Yaani ukianza let's say umeolewa na mume wako anakuachilia unafanya Vitu vya nyumbani, let's say unanunua umeme, unalipia maji, unanunua vyakula, utaanza yani ndoa hautaiweza.
Utaona vitu vizito.
Yani sisi watu hawajui kwa nini tumeweza ku survive muda mrefu mpaka hapa tulipo. Ni kwa sababu una play part yako ya kuwa mume na mimi na play part yangu ya kuwa mke. Si unakumbuka unanikatazaga kununua hata mapazia, nikwambia hivi nataka kubadilisha mapazia, nakwambia nataka kununua, unanikataza, unaniambia hapana. Sina hela sasa hivi, subiri mwezi ujao nikipata hela nitakupa ukanunua mapazia nataka kubadilisha. Umeona? Yaani hutaki nije nipate sababu ya kukudharau, kwa sababu sisi wanawake tulivyo, ukifanikiwa tu kwa na kitu yani kidogo, kwamba katika hii nyumba nusu ya vitu ni vya kwangu, nusu ni vya kwako, dharau zinaanza. Unaweza kuwa level moja na unaweza kujiweka level moja, unaweza kujiweka level moja na mwanamume wako kwamba wewe unatakiwa kutoka kazini urudi nyumbani.
No mimi hapo mtaanza kunidharau.
Yeye akitoka kazini labda kuna issue anaenda kufanya, ndio anarudi nyumbani. Unaweza kujiweka naye kwenye level ya kwamba na mimi nikitoka kazini kuna issue nikafanye ndio nirudi nyumbani. Yaani mnaanza kuwa mnashindana sasa, kwa sababu si mnasaidiana nusu kwa nusu. Yes. Yaani yale mambo ya nusu kwa nusu ni ya wazungu, sio sisi wa Afrika. Wale wameshalelewa tangia wakiwa wadogo, wanakuwa wakiona hizo nusu kwa nusu ziko yani. Sisi mimi nimelelewa naona kabisa mamangu anahudumiwa na babangu. Leo hii uje kuniambia mimi nimhudumie, hapana. Yaani kumhudumia mume wangu. Inawezekana ndio kukatokea kipindi ambacho ikatokea kipindi cha mpito, labda mwanamume wako anakuwa na hela wewe unayo, huwezi kuacha kuhudumia. Lakini sio kwamba inajulikana pale nyumbani kwamba yani wewe ni lazima utatoa na yeye atatoa, hapana.
Kwani watu mimi nikiwaambiaga mimi sichiti kwa mke wangu, watu wengine hawaamini. Why?
Nikuulize wewe, kwa nini watu waamini? Yaani kuna kitu gani unachoonyesha ambacho kinafanya siamini?
Labda lifestyle yangu, ninavyorudi nyumbani saa 6, saa 7 alfajiri, saa 5, saa 2, saa 3 labda usiku, au singie saa 1, labda mtu anaweza kamina.
Unajua watu wanashindwa kuelewa ni kwamba hivi kwenye mahusiano vitu mtakavyojiwekea, maisha mtakayoamua kuishi hayawezi kufanana na mtu mwingine yoyote. Kwamba mimi inawezekana wewe ukaona unarudi saa 6 za usiku sikasiriki, ila kuna mtu mwanamume wake akirudi saa 6 za usiku anakasirika. Umeelewa? Yaani katika maisha hamwezi mkafanana, yani kila mtu anakuwa na lifestyle yake. Mimi kwangu nilichojiwekea ni kitu kimoja. Nikijua sehemu ulipo, yes, mimi nakuwa nina amani.
Niko wapi? Basi.
Cha kwanza. Cha pili, mimi kwenye maisha yangu sijajiwekea kuletewa story na mtu. Yaani mimi hata mtu akufume, nimemkuta mume wako, hapana.
Mume wako nimemkuta gesti.
Yaani siwezi kugombana naye kwa story kama hiyo, kwa sababu mimi
Sio unanivimbisha kichwa.
siamini kwenye no, yani mimi naamini kwenye kitu cha kukiona mwenyewe. Yaani mfano nikutane na message mimi mwenyewe, sio mtu aje kuniletea taarifa. Kwa sababu ukiletewa taarifa kuna mawili, kuna mwingine anakuletea taarifa anataka mgombane mwachane, kuna mwingine anakuletea taarifa anataka ujue ili ujue unaishije na huyo mtu. Kwa hiyo wewe huwezi kujua, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka, eh? Huwezi kujua huyu analetea taarifa hii ana lengo gani. Utakuwa unakimbizana taarifa za watu kila siku. Ukisikia huku tumeona mume wako anaingia sehemu fulani, umewasha gari mbio, umekimbilia hiyo sehemu. Unakaa kidogo unaambiwa tena tumeona, mwisho wa siku ulisikia ile story yule mwanamke, yes, kwa ajili ya kumfuatilia mume wake.
Unapata ajali. Okay.
Unakufa, unaacha mchepuko, unakuja kama ni kule alikuwepo anaolewa, anaendelea na maisha, unaacha watoto wako wanateseka kwa ajili ya kufuatilia mtu.
Chepuka naingia ndani ya nyumba.
Unajua iko hivi, mtu akiamua kufanya ubaya, yaani mimi naamini kwamba mtu akiamua lake hauwezi kumzuia. Hata nikisema nachukua hizo simu zote na kuwa nakagua na kufuatilia, sijui ukienda kazini najua ratiba yako, ukitoka niko pale getini na kuangalia. Ukiamua kufanya lako utalifanya tu. Huwezi kumzuia mtu mzima. Kwa mtu ukimwona mpaka anaamua kufanya, jua kwamba kashaamua. Hata ukiamua kuwa wewe kama CIA, huwezi kumrudisha nyuma. Ameamua, ameamua. Ni kutafuta njia nyingine. Kama ni mmeona mmeshindwana, mnaamua kuachana. Kama mmeona kuna kitu ambacho mnaweza mkarekebisha, mnarekebisha, mnaendelea na maisha. Lakini kumfuatilia mtu wala kumzuia mtu asifanye kitu fulani, yaani ukijihisi kwamba wewe ndio unafanikiwa, hapana. Mtu akiamua lake analifanya. Kuna watu wanachiti ambapo huwezi kutegemea kwamba mtu anachiti. Mimi kuna siku nilikuwa kwenye mtandao kunafuatilia, kuna page moja wadada wanakuwa wanaelezea kama mtu sio anamuomba yule admin ya posti lakini simtaji jina, anaelezea story yake ilichomtokea. Mtu akaanza sijui amefumaniwa na mume wake, sijui nini, mume wake kumbe alimwekea GPRS kwenye nanili gari. Kwa hiyo akitoka akienda akimwambia labda niko sehemu fulani, anakuwa anaangalia kwenye simu yake, ah, kweli yuko sehemu fulani, sijui ndo akamfumania. Sasa watu kwenye comment ndio paliponoga hapo, watu wakaambia ni wewe una akili kweli. Wenzako tunaacha magari, unapaki
Hawa wanamshauri huyo. Gari unapaki msikitini au kanisani?
Mlimani City pale unaliacha gari, mtu anajua uko umeingia shopping, kumbe saa nyingi. Sasa kwa kila kaida hivyo unaweza kuelewa kwamba mtu anaweza akafanya kitu kama hivyo.
Sasa hivyo.
Yani mpaka mtu kawaza hivyo na maisha ameshaamua la kwake moyoni, yani kwamba mimi nimedhamiria kucheat na hauwezi kunifanya chochote. Ndio mpaka anakaa anapata mbinu ya kufanya kitu kama hiko. Mtu anapaki gari Muhimbili, yani kuna mmoja alicomment akasema anapaki gari Muhimbili.
Kwa anajulikana ameenda kuona mgonjwa.
Yani mume wake anakuwa yuko very comfortable.
Lakini wewe hujawahi kunifanyia kitu kama hicho.
Yani kwanza hiyo idea kwamba mimi nilisoma kwenye hiyo comments za watu kwamba kuwa na idea kwanza ya hivyo. Yani niliwaza kwamba huyu mtu atakuwa alikaa akamchoka mume wake sijui mpaka katafakari akaona kwamba mume wangu anaweza mimi akawaza hii gari nikienda nayo sehemu akawa ananiangalia au akawa amefunga. Yaani mimi kwanza kuwaza kwamba umenifungia kifaa cha kunifuatia kwenye gari, hilo wazo kwanza sina. Yeye mtu mpaka akawaza, na alivyowaza hivyo akatafuta mbinu kwamba ili mume wangu asinigundue kama siko kwenye direction ambayo ni nzuri au mbaya. Anaamua kabisa anaacha gari sehemu, we mwanamke anajua huyu mke wangu sasa hivi uko wapi? Ah, tuna mgonjwa hapa tunaenda kumwangalia Muhimbili, kumbe mwenzako kapaki. Sasa hivi tuna mgonjwa kumbe uko sehemu nyingine.
Lakini ndio maisha walivyo. Unajua muda mwingine maisha yana changamoto. Lakini ndio tutafanyaje sasa?
Ah, ndio mimi nasema ukimuona mtu mpaka akafanya hivyo, mkae chini. Kama kuna sehemu unajua umekosea, mnaweza mkarekebisha, mkaendelea na maisha, mnarekebisha. Mkiona imeshindikana, ni bora mnasema jamani, kila mtu achukue hamsini zake, kwa sababu hauwezi kumzuia. Yaani umeelewa nini point yangu iko kwenye kwamba mtu akishasema anataka kucheat, anataka kuwa na tabia za ajabu, huwezi kumzuia.
Unajua kuna vitu ulinifanyia nilijisikia raha sana. Kitu ambacho ulichukua maamuzi magumu. Ulivyokubali kunizalia. Alafu nakumbuka umekubali kunizalia, hujajua mtu atanioa au la, kuna ups and down, lakini yale maamuzi uliyokubali ukaenda kukaa sehemu ya mbali. Nikakumbuka nilikupeleka kwa kakangu.
Ndio.
Ulivyokubali kunizalia nilikuwa jifeel very comfortable, nikajua na mimi ni kidume. Nilikuwa nafurahi sana wakati ule. Sana. Sasa kama ulikuwa unajua nilikuwa nafurahi.
Unajua ilikuwa vipi mpaka nikakubali?
Wewe uliamini vipi mpaka ukakubali kwanza?
Kwanza tulivyokuwa kwenye mahusiano, unajua mimi nimekuja kupata mtoto tuna kama miaka
Miwili.
4 kwenye mahusiano.
Minne.
Tulishapitia mambo mengi. Alafu nikaja kugundua kwamba nia yako kubwa kwenye mahusiano yangu mimi na wewe hutaki tuachane. Kwa sababu ulikuwa mfano hata tukigombana mara nyingi mimi ndo nilikuwa na kukwepa, ila wewe utahakikisha tuna solve ile tatizo. Kwa hiyo nikajua kwamba wewe uko tayari, na kwa vile tulivyokuwa tunaishi yani nilikuwa nakuona kabisa uko ni mtu unapambana, unajituma, hujajipata bado lakini ulikuwa uko vizuri kwenye kujitafuta, yani ulikuwa unapambana kujitafuta. Alafu ulikuwa unanishirikisha vitu vyako, ukipata hiki utaniambia Alice nimefikia hapa, kuna mpango 1 2 3, kuna hiki nafanya. Unajua ulikuwa unaonyesha kabisa malengo yako, unanionyesha vitu unavyotaka kuvifanya, mafanikio. Yaani ulikuwa unanishirikisha, nilikuwa ni sehemu ya maisha yako, unanishirikisha vitu vingi. Kwa hiyo nikaona kwa nini tusiwe na mtoto? Kwa sababu tukiangalia nyumbani tushaharibu. Kwa hiyo tushasema mambo ya kutaka kuoana, washaweka vizingiti. Nikaona bora kipindi hiki, na kipindi kile mimi nakumbuka nilikuwa sina kazi. Nilikuwa nafanya kazi kwa nanili.
Watu ushatoka Mbeya.
Nilikuwa nishatoka nilikuwa nafanya kazi kwa kwangu. Nakumbuka? Kwa hiyo nilikuwa sina kazi ile ya maana, lakini nikasema kwa muda huu ni vizuri. Nishamaliza chuo, nishaelewa maisha mtaani yakoje, angalau nipate experience nyingine basi nipate mtoto, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na muda uko vizuri. Wewe mwenyewe ulikuwa yani nilikuwa nikisema swala la kwamba tuwe na mtoto ulikuwa unaonyesha uko tayari. Yaani swala la watu ambao ukimwambia tu kama mfano tukitaka kuwa na mtoto anaanza kwa sababu mimi siamini katika kumkeep mwanaume kwa ajili ya kuwa na mtoto naye, hapana.
Kuingia kwa
Hiyo kitu mimi siamini.
Yaani kwamba eti ili huyu mwanaume aweze kunioa ni kwamba nimzalie, hapana. Mimi niliamini ile inaweza ikawa convince wazazi wetu watuone sisi tuko serious.
Na mahusiano yetu.
Yes, kwa sababu unajua alikuwa anahisi kwamba kama vile ni mahusiano yale ya kawaida tu, kwamba mmekutana kwa vile mmeshapendana basi mnaamua tu tuje tutaka kuoana, lakini sasa kizuizi kiwa dini. Kwa hiyo wakaona kwa nini msiachane, kwa sababu ndo kwanza hata kuoana mjaoana, hamna mtoto. Lakini mimi nikahisi tukiwa na step hii ya kwamba tuna mtoto, wazazi watahisi tuko serious zaidi. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ulikuwa uko, yani ulijipanga vizuri. Haukuwa mzigo kwa wazazi wangu, haukuwa mzigo kwangu. Hata mtoto alipozaliwa ulikuwa uko, yani uko mstari wa mbele sana kumhudumia mtoto kwa chochote ulichokuwa nacho. Yani kwa kipindi kile inawezekana ile hela sasa hivi hela ulikuwa unanipaga hela kwa mwezi, ile hela tukileta sasa hizi.
Ndogo ndogo sana.
Lakini kwa kipindi kile ile hela ilikuwa ni ilinifaa na ilikuwa inanitosha kumhudumia mtoto.
Ili kufaa.
Mimi mwenyewe sometimes kuna vitu vyangu nafanya. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naona huyu mtu hata kama niko kwetu bado, lakini huyu mtu ana moyo. Na ndio maana hata mtoto alipofikisha tu miezi 2 nikakubali tuje kukaa pamoja. Ingawa kukatokea tena changamoto kidogo, ikabidi mimi nirudi. Changamoto za kifamilia zilitokea, nikaona tusije tukaleta ugomvi kwenye familia, nikarudi tena nyumbani. Lakini nilikuona una juhudi. Ndio maana nikakubali kukuja mimi.
Na kitu gani nikufanyia ambao ukaona very comfortable?
Kitu ambacho ulinifanyia nikakifurahia. Unakumbuka kuna Valentine ulivalisha pete?
Alafu pete yangu ile iko wapi? Umenikumbusha sana ile pete, si iko wapi? Ilikuwa dhahabu ile.
Ile pete ilipotea.
Au uliuza?
Alafu hawezi kuiuza. Ile pete unakumbuka kwanza ilikuwa kubwa, ulinifanyia surprise. Haukujua kipimo changu, ukaniletea pete ilikuwa kubwa kubwa, nilikuwa navaga kidole hichi baada ya kuvaa kidole hiki. Ile sikutegemea kwanza kama, yani kwa kipindi kile, kwa jinsi ambavyo ulikuwa
Nilitafuta ile lake kwa shida ile.
jinsi ulivyokuwa unatafuta hela kipindi kile, alafu mpaka ukapata idea ya kuninunulia mimi pete.
Kwa sonara.
Tena pete yenyewe haikuwa tu ya kununua ya kawaida, ilikuwa pete ya dhahabu kweli. Kile kitu kilinifurahisha, nikaona
Ile na kushauri itafute. Au hata hela unirudishie. Au umepotea.
sasa tatizo lipotea.
Itafute.
Yaani
Sababu ndio kwa uchumba wangu wa kwanza ule.
sasa huwezi kuamini, nina kile kidude cha pete ninacho mpaka leo, pete imepotea.
Take box.
Kiboksi ninacho mpaka leo.
Mimi kingine kwangu ulinifanya niko very comfortable. Kunikubalia kufanya ninachokitaka. Leo nikiamua navua shati hapa mpaka Mburahati unaniacha. Nikamfanya kwa sababu mtu mwingine anaweza kuambia bwana wewe unafanya vya mimi unaniambia fanya mradi nisikanyage katiba. Hiyo vitu vinanipa nguvu sana. Nafikiri hata ndio maana kuna muda nazidi kujenga magorofa tu. Hilo linifarijisha sana.
Na kwa nini niliamua kufanyia vile? Kwamba wewe ujiachie tu, kwa sababu niliona ni sehemu ya kitu unachokipenda sana. Yaani ni kitu ambacho huwezi kujizuia. Unakipenda na unakifanya kutoka moyoni. Yaani unafanyaga hivi na kunaga kabisa uko, yaani uko una furaha, yaani unafanya, yaani ni kitu ambacho unakifanya mwenyewe unaridhika.
Vibaya mno. Kitu abnormal kufanya hivi najisikia raha.
Alafu hakikukwazi. Yaani mimi kingekuwa tungeendelea kuwa na ugomvi, mfano ingekuwa mtu akikusema unakwazika, yaani labda mtu akikomenti vibaya unakwazika pale tu, yani tusingefika mwafaka, tungekuwa kesi tunagombana. Lakini baada ya kuona wewe uko very positive, hata mtu akikomenti vipi, yani hujali, huko unaendelea. Kwa hiyo nikahisi huyu hichi kitu kinamfurahisha, anakipenda, kwa hiyo ndio maana ikawa kwangu ni rahisi kukuachilia. Ila mimi kitu kingine ambacho ulinifanyia ambacho ni unanifanyiaga, tuseme hiki ni kitu endelevu ambacho huwaga mimi kwangu ni good moment kwangu mimi, pale ambapo unanikosea alafu unakuwa tayari kukubali. Unajua wanaume wengi anakosea alafu kosa linakuwa lina kwako. Yaani yeye anakosea yeye alafu anakugeuza kibao, kosa linakuwa la kwako wewe mwanamke. Anahakikisha anatafuta mpaka yani inakuwa tena, yani let's say amekukosea labda umemfumania, lakini ataitengeneza ile story, mwisho wa siku unaonekana na makosa. Hicho ni kitu kibaya sana.
Na sasa ndo maisha.
Hapana, hicho ni kitu kibaya, lakini mimi nafurahi.
Yaani maisha anasema kwa mtu kupambania. Umeona kama mtu unaona umekosea, kwanza kuaccept na kupambana kusolve.
Ehe, hiyo ndio inavyotakiwa, kwa sababu unakuwa unamjua mtu wako. Mwingine inawezekana ukawa kwa sababu ushaishi na mtu wako unamjua jinsi alivyo, unaweza usiaccept pale pale kwa sababu unajua basi hasira yake itakuwa kubwa, unamsubiri akipoa hasira labda ndio unakuja unakaa naye unamwambia bwana, kile kitu kilikuwa 1 2 3, kweli niliteleza hapa na hapa, tatizo lilikuwa hili na hili, tusolve hili tatizo, maisha yaendelee.
Ila wanaume wengine unakuta ni anakataa, anakugeuzia kibao, ndio unaonekana mbaya. Kwa kweli ile inakuwa ni kitu kibaya. Mimi kwangu napenda vile ambavyo wewe unakuwa una accept na maisha yanaendelea, tuna solve tatizo, maisha yanaendelea.
Haya. Sasa kuna mambo ambayo mabaya ambao ulikaa ulisema hili jambo hili, huyu akija hapa leo jambo gani?
Jambo.
Au ngoja nianze mimi hapa kukwambia kitu ambacho mimi kwangu kimenikera sana katika mahusiano, kipindi unafanya kazi Zanzibar. Alafu ubaya zaidi ilikuwa nakereka kwa ukiingia kazini simu haupatikani mpaka jioni. Ile ilikuwa ni moment mbaya, na ile moment ungeendelea ungenipoteza. Nilikuwa nachukia sana na nilikereka, ndio maana niliamua ulivyokuja nikwambia acha kazi. Siku hiyo nilikwambia chagua uache kazi au niache mimi. Nilikuwa pale tayari kwa lolote. Ile moment sitakuja kuisahau, niliishi kwa shida sana.
Lakini ulisababisha wewe.
Sasa mimi nilikatiza kazi, nilikuwa nataka kwanza ukae uwe mke. Nilikuwa lazima nikufundishe kwanza, hata kama umesoma una elimu yako, nilikuwa lazima ujue mimi ni mwanaume. Dini yangu inasema rijalu qawwamuna nisa. Nifanya vile makusudi, kaa nyumbani hamna kazi. Mbona sasa hivi mkocha unafanya kazi?
No, iko hivi, unajua yani mtu mzima ukimpa maamuzi ya kumkatalia kitu ambacho alikuwa na dream ya kukifanya ni kama vile unamkosesha. Mimi ningekuwa sitaki kufanya kazi, nisingesoma. Nisingesoma, ningekaa zangu tu nisubiri kuja kuolewa. Lakini mtu mpaka kasoma, mzazi wake kamhangaikia, nimekesha, ni kwa mitihani, unakesha, unafanyaje ili ufaulu, uendelee na masomo mpaka ufikie level ambayo unajiona hapa niko vizuri, unataka kufanya kazi, alafu mwanamume anakuja kukatalia, inakuwa inaumiza. Kwa sababu ni kama mtu amekuja kukatisha kitu ambacho umekihangaikia muda mrefu. Kwa hiyo mimi hapa Dar mimi sikuona sehemu ya kuweza kufanya kazi kwa sababu ningetafuta kazi hapa Dar najuaga yani usumbufu wake ulivyo. Zanzibar kwangu ilikuwa rahisi kupata kazi. Kwa hiyo nikaamua nikaenda kufanya kazi Zanzibar. Nakumbuka siku ulionipeleka ndo naondoka kwa mara ya kwanza ulilia pale, tuko pale feri, ulilia pale pale.
Maana nilianza kuishi maisha ya usela.
Sasa ile mimi iliniumiza, sikuwa nikienda kufanya kwa furaha, lakini nilikuwa nataka wewe ujitafakari moyoni mwako kwamba hiki kitu ni sahihi mke wangu anafanya kazi nje mkoa mwingine wakati nina uwezo wa kumtafutia kazi hapa Dar. Umeelewa? Mimi nilikuwa sitaki kutafuta kazi hapa Dar kwa sababu nilikuwa najua una uwezo wa kunitafutia sehemu ambapo nitafanya kazi niwe very comfortable. So unajua kazi zetu za mjini hapa
Ukiitwa utasikia njoo 424 ndio upate kazi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa yes, nilikuwa nataka nifanye kazi ambayo utanitafutia niwe very comfortable. Yaani wewe mwenyewe unasema hapa Alice anafanya kazi lakini niko sina mashaka napo, sina mashaka na bosi. Unakumbuka kazi ya benki yangu ilivyokuwa hawi trust kwa sababu nilitafuta mwenyewe. Sikutaka hicho kitu kitokee. Ndio maana nilikupa hiyo nafasi nikamwambia nitafutie wewe kazi ili uwe very comfortable na mazingira na kila kitu.
Na yeye jambo gani kwako lilikuwa ugly kabisa?
Ambalo lilikwaza. Sijui. Kuhusu yani kazi zako na
Kuhusu mimi chochote, moment ambayo kwako ilikuwa ni mbaya, moment mbaya ya mahusiano yetu.
mbaya hapana sina. Mbaya kuto. Moment basi. Yaani mimi labda tu ni vile ambavyo ukiwa unaniforce kufanya vitu. Unajua kasi yako ya kazi unavyokuaga. Unakuta sometimes nimechoka. Twende tukafanye hiki, twende tukafanye hiki, yani hiyo ndo.
Na njoo tulikodi hapa chini. Kumbe unakerekaga nikwambia njoo tulikodi.
Yani unakuta sometimes yani nimechoka, nataka kupumzika. Njoo kuna content hapa, njoo njoo njoo. Yani muda wote natakiwa niwe niko ready ready, yani ya hiyo. Huwaga inanichosha.
Sasa mimi moment ya pili ambayo inanikwaza, ulivyokutana na ex wako Mlimani City. Si ulipita alikuwa benki.
Yani hiyo moment ya miaka mingapi iliyopita kuna nikumbuka mpaka sasa hizi.
Sasa ni moment ambayo ilikuwa inanikwaza.
Au
Ukaa ukiniambia Mlimani City unaenda nikastaki. Alafu imagine na Mungu amekuokoa leo. Imagine sasa hivi unaishi gorofani. Sasa muulize anaishi wapi sasa hivi.
una uhakika gani labda yeye ndo
Hawezi kuwa na maisha mazuri. Hawezi kwa mshahara, hawezi.
labda angekuwa na mimi angekuwa saizi na yeye na gorofa.
Labda useme kwa nani hapa angemiliki gorofa.
Saizi anaweza akawa lakini labda angekuwa na mimi angekuwa na gorofa.
Lakini sasa hivi najua hali yake ilivyo.
Kwa hiyo unamfuatilia?
Mimi simfuatilii, sasa nimesema tu najua nimemzidi kimaisha sasa hivi.
Yani okay, yani kwa kuhisi.
Sio kwa kuhisi nimemzidi, mimi nimewacha watu mbali sana kimaisha mke wangu. You don't trust me.
Mimi nakuamini sasa unavyosema hivyo azifu unamfuatilia.
Yeye najua maisha yake magumu. Mimi sina watu wanafanya kazi benki, najua hali zao.
Okay.
Na ana mshahara mkubwa, lakini naona wewe kwani wajua watu wanafanya kazi benki ndio soma nao.
Benki ndio maisha ya wafanyakazi wa benki wengi ndi. Yaani tofauti na unakuwa smart lakini kumbe una hela.
Sio vile mikopo mingi, ifunguke. Mikopo mingi pia. Si useme kila kitu mikopo. Wewe kadi zote unakaa nazo, hata ya nyumba umekaa nayo, kadi unakaa nazo za gari. Mimi hata nianguke hapa una uhakika. Maana unaishika hati hivi, unashika kadi ya gari.
Haina mkopo.
Haina mkopo unavyo mwenyewe. Umeona?
Okay.
Wewe kingine
Kingine kitu ambacho mimi huwaga kinanikwaza,
kilichofanya
yani kilinikwaza au kinanikwaza, yani sikufiche, ni kitu cha zamani ndio, lakini naomba yani ambacho hautaki hata kuja kunifanyia baadaye. Kitu cha kukuta kitu kwenye mtandao bila mimi kuwa na taarifa nacho.
Haya, ibidi nikutaarifu mapema.
Yani unajuaga mimi vitu vingi vimepitia ambavyo watu wengi wanajua labda vinawezekana vikawa vilinikwaza, lakini kwa sababu tulikuwa tushavisolve, yani watu hawajui kilichokuwa kinaendelea. Kuna vitu
Watu wanakutana navyo, si tusha solve.
unakuta kesi tushaisolve imeisha, mtu ndo anakuja kukutana na hicho kitu. Kwa hiyo mimi kinakuwa hakinikwazi. Lakini nikikutana na kitu hata kikiwa kidogo hivi na sina taarifa nacho, nakutana nacho kwenye mtandao. Ndio maana mimi unaonaga
Ndio maana juzi umeni-DM hii nini sasa? Sasa mimi ni content, nimeona upepo.
yani mimi no, yani mimi
Kwa sababu kuna upepo mwingine, ngoja nikwambie, kuna upepo mwingine unakuja. Yaani nikiacha inakuwa dead story. Inabidi niende nayo hapa hapa kwa sababu nikiacha niseme nikuulize mpaka uone message ujibu au nikupige ujibu, story ishakufa.
ndio mimi natakaga hivi, Alice 1 2 3 nataka kufanya. Mimi nakwambiaga yeye fanya au itoa hiki fanya hiki.
Kwani ngoja kuandika usia vibaya? Maana hiyo ndio uliniDM nini? Si ndio uliuliza hivi?
Wewe unaandika usia, huo usia unavyoandika
Hivi unajua kama tunatakiwa tuandike usia tuache Rita pale.
ndio, lakini sasa huo usia ulivyoandika wewe
Mimi nimeomba rais ikitokea nimetangulia aje kwenye maziko yangu. Nimeomba bless.
yani ukamsumbua rais aje kwenye
Unaona sasa tatizo lako, unasema mimi namsumbua mimi wananchi wake. Wangu.
sasa hata wananchi wangapi wataenda kwenye misiba yao jamani?
Sasa nimeomba hajaomba. Yule aliomba Verani, wangapi wangeomba Verani? Sikaomba Cherehani kapata yule. Na mimi nimesema nibahatishe.
Hapana, unajua unakufa lini? Unajua ukifa atakuwa rais.
Sijui, Mungu anajua. Mungu anajua. Kokote, yaani mimi nimesema yeye mama aje, awe rais asiwe rais. Kwenye maziko yangu ikitokea nimetangulia atakuja, na yeye akitangulia mimi lazima niwepo.
Da. Ila mimi napenda, yani napendaga ukiniambia Alice nafanya 1 2 3.
Mapema.
Mimi nakuaga, unajua mimi sio mtu wa kupita sana kwenye mitandao. Sasa nikishika simu nakutana na nikiona pale kwenye DM, DM unajua mimi sio msomaji. Nikiona tu DM zimejaa najua hapa kutakuwa kuna kitu. Naingia kwenye page yako haraka haraka naangalia. Na kweli lazima nakutana na kitu. Kwa sababu jua kwamba ukifanya tu watu wanakuja kwangu mimi.
Jibu nalo.
Hivi unahisi kati ya mimi na yeye nani anapendwa na mtoto wetu?
Mimi hapa.
Ni mimi hapa.
How? Mimi hapa juzi mbona mwenyewe kakwambia. Ulizungumza. Ukaifanya kama unanisema pale, umemsikia kauli yake. Don't do that to daddy.
Ile kwa sababu saliona tunagombana mimi nakusema. Isingekuwa kwamba nakugombeza yani ile kukusema kwamba umenikosea sio kitu gani kitu gani, asingeongea vile. Mimi waga napenda kuwa na mimi kwa sababu mimi nampaga best moment. Wewe ujue, sikiza sasa nikwambie, wewe ukitokaga, let's say ukitoka outing na mtoto, waga haumpi ile time anayoitaka yeye. Wewe una vitu vingi sana, una ratiba nyingi sana. Yaani mnakaa, let's say mmeenda swimming dakika lisali moja masaa mawili mmesharudi. Mimi nikienda naye nakaa naye muda mrefu. Aya, mimi anakuaga time nyingi hayuko na mimi kwa sababu mimi sinaenda kazini, narudi jioni. Yeye anarudi kwenye saa 10 10 anakuwa anarudi shule, anakuwa time ile yote hayuko na mimi. Nikirudi tu, so unaga anavyoniganda. Wewe unakupo haupo.
Mimi ndo provider kwake na anajua.
Sikiliza, wewe yes wewe ni provider, lakini wewe unakupo haupo. Wewe kurudi kwako sometimes unakuta kashalala. Mimi nafanya naye homework, nafanya naye hata kumuelekeza michezo, kumuelekeza kazi, anakuja kunisaidia, labda unakuta labda chumbani na kazi ya kufanya, anakuja kunisaidia, unakuta labda napanga nguo, mimi nije kusaidia, anakuja kunisaidia, tunapanga wote. Kwa hiyo huwaga ana enjoy zaidi akiwa na mimi. Na unajua mtoto anakuwa kwa mama.
Lakini mtoto wa kike wake baba.
Au inawezekana wewe kwa unampenda.
Yeye ananipenda.
Hujaelewa. Wewe unaweza kuwa unampenda.
Nishakuelewa.
Wewe unampenda, unaona your favorite, lakini yeye mapenzi yako kwangu.
Ukisikia skendo zangu labda zinatambaa mtandaoni, ile pap MWIJAKU kafanya hivi, watu ai, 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 jamii yote ai, ai. Kwanza unachukuliaga vipi na unazicontrol vipi?
Inategemea na skendo. Skendo kama za mambo ya mapenzi, mimi moyo wangu nilivyojiwekea moyoni mwangu, sitaki taarifa ya kuletewa. Yaani nikiona skendo kwenye mtandao ni kama nimeletewa. Mimi kitu nikigundue mwenyewe, pale ndo utata ulipo. Yaani pale ndo nalianzisha. Yaani lese nimekaa hivi, simu ingia ba mwanamke akakupigia nikagundua, hapo ndo ugomvi wetu. Lakini mtu aje kuniambia au mnione kwenye mtandao sijui MWIJAKU alimpigia simu sijui mwanamke au alifanyaje.
MWIJAKU akutana kakutwa chumba kimoja na mwanamke
Hivyo vinakuwa mimi vinakuwa vina utamu kwangu mimi kwa sababu yani sijakigundua mimi. Yaani naona hata nikianzisha ni kama umeletewa taarifa afu unaikomalia. Kitu kigundue mwenyewe ndo kinanoga. Kwa mimi skendo zako nyingi za kwenye mitandao huwaga kwanza watu wasichokijua, zile skendo nyingi kama ikiwa ni za mahusiano nyingi, kwanza kwa mimi nishazigundua kabla hazijafika kwenye mtandao. Tunakuwa tusha solve mostly. Unajuaga? Tutakuwa tusha solve, yani part kubwa ile kitu tunakuwa tusha solve, inabakia tu ugomvi wa, yani ugomvi wa kwenye mtandao kule ndio unabakia. Ambapo kule ni wananchi wanasubiria reaction yako ili
labda unimwage. Naona bongo wananchi wanapenda siku uniache.
wakati kwa watu wanakuwa kule wamekaa tension wanasubiria reaction yako, wakati huku unakuwa tayari mshasolve. Na mimi kitu kikubwa ambacho kinanisababishaga mpaka nakuaga yani najikuta niko side moja na wewe ni pale ambapo utakubali tatizo kwamba chanzo kilikuwa hiki mpaka kikasababisha tatizo. Yani tunatafuta ile source ya tatizo na tuna solve tatizo. Tofauti na mtu mwingine ambapo labda angetaka, yani kwa sababu kishatokea umekigundua, basi anakuwa anaona kama vile haiwezekani tena kurekebisha. Unajua sisi ni binadamu, kukosea kupo. Inawezekana si hatujui maisha yetu yalivyo. Inawezekana siku mimi nikaja kutenda kosa ambalo hata mwenyewe hujategemea kwamba alianza kanifanya.
Nakumaliza usije ukajipa danganya.
Tendo kosa sio lazima kukuchiti. Inaweza ikatokea tukio nikakupiga tukio ambalo hukutegemea. Unaelewa? Kitu ambacho labda ulinitrust kwa kitu fulani. Unajua mimi nakaga sana na hela zako. Unaelewa?
Au siku ndo unaondoka na mzigo.
Ikatokea no, ikatokea nikazifanyia maamuzi hela zako ambacho wewe hukuwa umeplan kufanya hivyo. Mimi ndo nakaga na hela zako. Unanipa mimi kwa sababu unakuwa una malengo ya kufanya kitu fulani, si ndio? Alafu mimi niamue kufanya kitu ambacho sijakushirikisha, nikihisi labda hichi kitu kinaweza kikawa faida kwetu, kikabuma. Hauoni kama hicho ndio nimekudiscuss. Hiyo nimetolea mfano. Kwa hiyo hatujui mwisho wetu. Kwa hiyo mtu unapotokea mtu amekosea, akaomba msamaha, then ukaona kabisa hapa hili kosa linasameheka au hichi kitu kilichotokea kimetokea kwa sababu 1 2 3. Unasamehe, sisi ni binadamu, Mungu mwenyewe anatusamehe.
Basi hapo naona kichwa.
Tunamkosea sana. Alafu kingine inavyotokeaga vitu vinakuwa mtandaoni, mimi ile pressure ya mtandao huwaga hainiumizi kichwa, kwa sababu ni vitu ambavyo yani sijui nisemeje, mtandaoni ni dunia nyingine kabisa. Yani mimi ninachojijengea katika maisha yangu kwamba mtandaoni ni dunia nyingine. Kule mtu anaweza amekaa anakula ugali na matembele nyumbani kwake, au anakula ugali na dagaa. Umeelewa? Yaani kapigika kapata mlo mmoja tu wali na dagaa na bando lake la wiki nzima alikuwa nalo, anakaa na kutukana. Umeelewa? Yaani ana stress zake za maisha nyingi tu, lakini anakaa biza na kutukana. Hakujui, hajakutana na wewe. Yaani sisemi kwa wewe tu, inatokea watu wote mitandaoni. Mtu anamsema mtu, anamdefine kama vile anamjua, lakini kitu kakitunga. Unakumbuka issue ya Matias? Kuna mtu alikuja DM kwako akakuandikia, ukiondokaga kwenda kazini, mkitokaga mke wako huaga anarudi. Unakumbuka alikuandikia hivyo?
Unaenda kukutana na Matias.
Unakumbuka eh? Hawajui behind the scene who is Matias. Hawajui behind the scene tunaishi na Matias au tuishi naye. Hawajui chochote. Lakini mtu anatengeneza story. Sasa ile story, pata picha, ange ile comment ile nani ujumbe alokuletea akakuandikia DM, angeuandika kwenye comment, I'm sure tu angetiririka pale chini kuongezea nyama.
kwenye ile issue.
Kweli kabisa. Sasa Matias akakuwa anajilia.
Yes, lakini hawajui. Hawajui story behind ya Matias ni nani, Matias ikoje, hawajui. Je, mnakaa na Matias kweli au hamkai naye? Je, mnafanyaje na Matias? Hawajui chochote. Mtu hakujui, hajui chochote, lakini anaandika story kama vile ni kweli, eti mimi ni jirani yako. Uwaga ukitoka
Matias ana mke wako anarudi anakutana na Matias.
mnapotoka vile ukimpeleka simu mke wako kazini, mwenzako huku uwaga anarudi. Na ukiangalia kwa kazi yako wewe ilivyo, unaweza ukasema kweli mimi nikiingia nikishawasha mic tu kwenye redio, mke wangu akiamua kurudi nyumbani anaweza njia nzima anasikiza leo tena, anarudi nyumbani, anafanya mambo yake anataka kufanya, saa 6:30 anaoga vizuri, anarudi tena zake ofisini.
Sababu nikiwasha maiki sitaki kutoka.
Kumbe ni kitu cha uongo. Yaani wewe kwa sababu unajua ukweli hakikukusumbua. Na ndio mimi kinachonitokea, yani nikionaga mtu kwenye mitandao anaongea lolote kukuhusu wewe, yaani na iko hivyo, yani nadhani hata kwa watu wote wangekuwa tu wanawaza hivyo kwamba ile ni dunia nyingine. Mtu anaweza akakaa akaamua kuandika chochote, akaamua kuongea lolote, hakujui, au hata kama anakujua kidogo akaamua kuongezea nyama, yani hivyo. Kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine hata anatumia fake account, anakuponda, akimaliza hapo wewe unakuwa umemalizika, familia ishaharibika, kumbe mwenzako kakaa tu kajitungia story. Kwa mimi waga vile zile reactions za kwenye mtandao waga si hazinisumbui kichwa.
Mimi napenda unavyokuwa huru na simu yangu, lakini sipendi unavyopekua simu yangu. Napenda sana unavyojua password. Nasema kupekua.
Haupendi
Unajua ukimpekua paka nani bata.
ukimchunguza au umri?
Ukijua ukimchunguza bata umri.
Mimi acha nimchunguze tu kwa kweli. Mimi simu niko hivi, hiyo simu yako siku nitaka kuchunguza nachunguza, siku nisipotaka kuchunguza naiacha. Na sio mchunguzaji wa simu, unanijua. Ni mpaka nikiwa na doubt zangu. Yaani mimi huaga, yaani sijui tu kwa sababu tumeshakuwa tumekaa sana. Mimi ukibadilika kidogo tu najua. Yaani hapa najua saizi hakuko sawa. Na najua pa kujulia kwamba uko sawa. Kwa hiyo nitaangalia. Na nitaangalia na nitaangalia. Yaani hiyo ni kuahidi.
Lakini sasa mimi na wewe jua password yako usiangalie.
Hapana, kuangalia nitaangalia.
Alafu kingine kinachonikwaza,
Wewe kwani simu yangu mimi huangaliage?
acha naangalia sana sana.
Wewe unaweza ukakata siku nzima na simu yangu umekaa nayo tu.
Hata sikuti kitu.
Kwa hiyo mimi ya kwangu kuangalia mimi hapana, nitaangalia tu.
Kingine unachonikera, yaani kitu hichi kinaniboa, hata leo nimekuja nimenuna. Tukipanga kitu kutoka unapo slow sana.
Niko slow.
Sasa hizi tunakuja hapa, nilikwambia saa ngapi?
Saa 11.
Tumekuja hapa saa ngapi?
Mimi hapa hakuna mtu alikuwa mtu anajua kumanage time kama mimi hapa. Nimeingia kwenye dunia yenu hiyo ya wasanii, hamna management, hamna time management kabisa nyie. Yaani kuna siku ya kwanza nakumbuka nilitokaga tukaenda kwenye party ya birthday sijui ilikuwaga, yani ndio mara yangu ya kwanza kujua kwamba kama nadili na wasanii, yani mambo ya sana sana time management nisiwekee kipaumbele. Tulitoka tukaambiwa ni dinner, tunaenda kwa ajili ya dinner, birthday mtu akaandaa dinner.
Petit eh?
Ilikuwaga hii. Tukaenda kwenye dinner, sisi tumefika pale saa 2. Tena mimi nikiwa nakukazania nakwambia hivi tunachelewa, unakumbuka? Lakini kufika saa 2 tumefika, mwenye birthday na dinner tunakula saa 5 usiku. Yaani nimekaa sehemu masaa 3 nikimsubiria mtu muhusika wa shughuli. Wakati unatakiwa ukifika sehemu ya shughuli umkute muhusika.
Kama unamuona ukawa mvivu naye.
Yaani hicho mimi kinifanya nikaa, yaani unanionaga saizi hata yaani imeniathiri mpaka katika maisha yangu. Kiasi kwamba hata shughuli za marafiki zangu tu hivi najikuta harusi naenda saa 4. Yaani nimejikuta naingia kwenye mkumbo wenu sasa wasanii. Maana ukijikuta unawaiwai sana unaweza ukafika sehemu ukachoma mahindi. He. Unafika kitu cha shughuli ya mtu anakwambia shughuli saa 1, yeye anaingia ukumbini saa 7 usiku. Wewe umekaa tu unamsubiria huyo mtu.
Na wewe vitu gani vidogo vidogo? Labda good moment au vinakukwaza.
Mimi hapa kitu kinachonikwazaga, unapendaga kukasirika sometimes vitu hata havihitajiki.
Mambo yangu akiwa hayaendi lazima nikasirike.
Hapana, yani unapenda mfano unakuta kitu ni kuhusu kazi. Mimi mfano kazini naweza nikawa bored au kuna mtu akanikwaza kazini, lakini siwezi kukaa hizo hasira nikarudi nazo mpaka nyumbani. Wewe sasa, yani utatushirikisha hizo hasira zako nyumba nzima. Utaninunia mimi. Yani umeuziwa huko ulipotoka unakuja na kisirani nyumbani unaanza kuninunia mimi. Yani pale waga ananikwaza.
Yaani nasemaga huyu siku nitamfanyia action hiyo mimi na kumrudia na hasira zangu hapa za ofisini.
Naondoka, naenda nazurura, narudi jioni.
Nijifanye nimechanganyikiwa. Sasa mimi siwezi kutoka nikarudi jioni. Mimi sio mtu wa kuzurura. Nitoke tu sina safari yote nikatoka tu, hapana. Sasa wewe utakuja hapo na hasira zako, sijui kuna mtu kanivuruga. Umevurugwa huko. Tena zamani ulikuwa mpaka kwenye mpira. Nashukuru Mungu sasa hivi pepo hilo limetoka.
Sasa mpira nimepunguza sana. Mpira ni ugonjwa mbaya.
Unavuruga kitu kingine, unatuletea hasira sisi hawa. Unakuta mimi nimekaa pale na time yangu nzuri na enjoy, na mara hasira, mtu anakuja kuna hasira zake. Ukiangalia sio mimi nilokuuzi. Basi hivyo vitu waga vinanikwaza.
Moja katika kitu ambacho najivunia nilivyo, of course nimetembea na wanawake, you know that before sijakupata nilikuwa kwenye mahusiano. Moja kitu ambacho najivunia, umekuwa ukinishape kwenye discipline ya hela. Na kuna muda hivi nikikaa naangalia mafanikio yangu, kiangalia vitu ninavyomiliki, kiangalia life yangu. Yaani sina kumpongeza zaidi yako, kwa sababu bila wewe pengine saizi ningekuwa mlevi, mtu ambaye sishikiki, lakini uliniweka kwenye njia, maisha mazuri. Unajua kwenye ukoo wangu mimi ndo namiliki gorofa. Ni ndoto kubwa. No, I'm telling you, ni ndoto kubwa. Uliona mpaka babangu alifurahi, alilia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihisi lakini kimewezekana. I'm so proud of you. Unajua kunishape.
Nashukuru. Nashukuru. Mimi kwangu kitu kizuri ambacho unanifanyia, unatufanyia, ambacho nakipenda kutoka kwako, hasa hasa the way unavyonijali. Nimepita huko nyuma, sijawahi kuwa na mwanaume ambaye ananijali kama unavyonijali. Nadhani ndio maana nimeendelea kubaki na wewe mpaka saa hizi. Yaani unanijali katika kila engo, yani kuanzia kipindi kikiwa cha furaha, mahusiano yetu yakiwa yanapitia kwenye huzuni, wewe yani umesimama katika mstari wako ule ule. Unajua kuna mtu mwingine mkishagombana kidogo anasusa. Kama alikuwa sijui ana majukumu yake anasusa, anasusia majukumu. Lakini wewe Mungu akujalia kipindi cha misukosuko utakuwa uko bega kwa bega na mimi. Kipindi cha furaha tuko bega kwa bega. Kwa hiyo yani nje kunotice kwamba saizi ya watu hapa hawako vizuri ni ngumu. Kwa sababu mfano kama una tendency ya kunipeleka ofisini kila siku, hata kama tumegombana utanipeleka ofisini. Una tendency ya kufanya kitu fulani utaendelea kufanya, yani kiasi kwamba sio rahisi mtu kugundua kwamba hawa watu hawako vizuri. Katika hilo mume wangu, naomba nikupe tu maua yako kwa kweli. You deserve it. Uko vizuri.
Nimetisha sana. Hala. Mr. and Mrs. Mwijaku, here we are.
And this is our love story.